Ama kama mtu yoyote ambaye kwamba tunamuona ni muovu, lau wote tutakuwa waovu hivyo, ma naqasa dhalika fi mulki shay'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa ule utukufu wake, ufalme wake, haipungui kitu yoyote. Wewe saa ile unawacha kuswali, Mwenyezi Mungu amekuamrisha uswali swala tano kila siku mwanaume. So ile wakati ule swala inakuruka na unapuuza, unawacha, hujali. Elewa kwamba madhara inarudi kwako, si kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye amekuambia uswali kwa ajili yake. So usiposwali Mwenyezi Mungu hapati hasara yoyote, hasara itarudi kwako. Kwa swala Mwenyezi Mungu ameiweka ina faida nyingi kwa maisha yako. Swala ndio ufunguo wa maisha, ndio ufunguo wa baraka katika maisha. So ukiwacha swala kwa kupuuza, zile faida za swala ni wewe utakosa na maisha yako itakuwa dhiki tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ule utukufu wake ametuamrisha tumsabih, na utukufu wake haupunguki ikiwa sisi tutawacha kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Suratul Jumaa kwamba huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula minhum, yeye ndio aliyemtuma mtume ambaye kwamba al-ummi, ambaye kwamba alikuwa hawezi kusoma kilichoandikwa. Mtume swalla sallam katika utukufu wake, angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu, katika utukufu wa Mtume swalla sallam alikuwa hawezi kusoma kitu ambacho kwamba kimeandikwa. Hiyo kwake Mtume swalla sallam ni muujiza na ni utukufu, lakini alikuwa akiwafunza watu ambao kwamba wanaandika na wanasoma. Mambo aliyokuwa akizungumza Mtume swalla sallam, wenye kuandika na kusoma ilikuwa inawafaidisha, lakini yeye mwenyewe ilikuwa hawezi akaandika. Kwa nini Mwenyezi Mungu akamfanya hivi? Ili watu wasije wakasema huyu Mtume swalla sallam ni mtu tu, ni kama ule Profesa nani Awor, ni msomi tu, mwanasayansi, amesoma tu vitu anakuja kutudanganya. Mtume swalla sallam akawaambia watu kwamba kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, kwamba mimi ni mwanadamu kama nyinyi, lakini tofauti yangu na nyinyi ni kwamba mimi yuha ilayya, nateremshiwa, nazungumziwa na Mwenyezi Mungu, napata maneno yangu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume alikuwa hasomi maneno kwa vitabu, analetewa maneno na Mwenyezi Mungu, anatuambia sisi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye ndo alimtuma huyu mtume kwa watu ambao kwamba Waarabu wale walikuwa hawajui kusoma wala kuandika. Yatlu alaihim ayati, akiwafundisha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayuzakihim, akiwasafisha kutokana na uchafu wao, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, Mtume sallam akiwafundisha alkitaba, Qur'ani na hikma. Wa in kanu min qablu la fi dhalali mubin, na kabla ya hapo walikuwa ni watu ambao kwamba wamepotea.
Ama ndo una sauti.
Kwa hivyo Mtume swalla sallam katika utukufu wake ni kwamba alitumwa kwa watu ambao kwamba walikuwa wamepotea, fi dhalali mubin, walipotea waziwazi, watu wakiabudu masanamu, watu wakimshirikisha Mwenyezi Mungu, watu ambao kwamba walikuwa hakuna heshima baina yao, ilikuwa hakuna uadilifu baina yao. Mwenye nguvu wakati huo ni mwenye pesa, tajiri, maskini hana usemi. So Mtume akaja akabadilisha haya yote, na ndio sisi ama watu wengi katika dunia inapofika shahru Rabi' al-Awwal, mwezi wa Rabiul Awwal, huwa wanakumbuka kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakikumbuka kwa kufanya miradi tofauti tofauti, kwa sababu kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni kuokoka, tuliokoka. Tulitoka. Hebu jiswahirisha wewe mwenyewe kwamba lau saa hizi ungekuwa wewe si Muislamu, huna Uislamu, huna mafunzo yoyote kuhusu Uislamu, ungekuwa mtu aina gani? Lakini Mtume alikuja, haya yote yakabadilika, kukapatikana watu katika ulimwengu ambao kwamba wanaeneza uadilifu, Kupatikana watu katika ulimwengu ambao kwamba wanaweka heshima baina ya watu kwa sababu ya kuzaliwa kwake Mtume swalla salam. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Mtume swalla salam ni kama vile wewe ama mimi na wewe ikifika siku yetu ya kuzaliwa huwa tunafurahia ile tarehe yako ambayo kwamba ulizaliwa ikifika unafurahia, si makosa. Na Mtume swalla salam mwenyewe alipoulizwa kwamba mbona unafunga siku ya Jumatatu, akasema nafunga siku hiyo kwa sababu ni siku ambayo kwamba niliyozaliwa ndani yake. Kwa hivyo naifunga kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe kama Muislamu pia hujakatazwa kusherehekea siku yako ya kuzaliwa, lakini isherehekee kwa njia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni makosa sana Muislamu siku yako ambayo kama Mwenyezi Mungu alikuleta katika dunia akakupa uhai, wewe unaikumbuka ile siku kwa kumwasi Mwenyezi Mungu badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukuleta duniani. Siku ile unalewa, siku ile utazini, siku ile utawafanyisha mpaka watu maasi, utakuwa kiongozi wa maasi, utalewa wewe na uwaleweshe wengine. Ni njia mbaya na ni njia ambayo kwamba haileti baraka katika maisha yako. Ikumbuke siku yako kwa ikiwa utaamua kumfuata Mtume sallam kwa njia aliyotumia Mtume sallam kwa kufunga ni sawa. Kuna watu ambao kwamba siku yao kuzalia ikifika huwatembelea wagonjwa, wakawapa wagonjwa vyakula, matunda na nini. Kuna watu ambao kwamba huwatembelea wajane na mayatima. Kuna watu ambao kwamba hufurahisha watu wengine, wakapika nyumbani kwao, wakawaalika marafiki, wakakula kwa pamoja, wakafurahia. Zote ni njia za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Shahru Rabi, huu mwezi ambao kwamba unaelekea kuisha, ndio mwezi ambao kwamba alizaliwa Mtume swalla sallam, na ni vizuri ikiwa tutakumbushana, kwa sababu Mtume hakuzaliwa kama sisi, yeye ni binadamu, lakini kuzaliwa kwake ilikuwa ni tofauti, ile tu kuzaliwa peke yake. Tunaambiwa katika vitabu vya sira kwamba ulida makhtunan maktu'a surra, Mtume alizaliwa ashatahiriwa, alizaliwa kwamba ashatahiriwa. Sisi tunazaliwa tuna uchafu, ngozi ile uchafu, unakaa baada ya masiku kadhaa, miaka kadhaa, ndio unaenda unakatwa. Lakini Mtume alizaliwa tayari ashakatwa ile uchafu, maktua surra. Mtume hakukatwa kitovu na wale wakunga. Alizaliwa kitovu kishakatwa na kimefungwa. Mwenyezi Mungu ashamaliza kazi yote. Rafi'an basarahu ila sama, Mtume alizaliwa macho yake imeangalia mbinguni. Sisi mimi tulipozaliwa macho ilikuwa imejifunga, unakaa siku kadhaa ndio macho inakuja inafunguka. Yeye alizaliwa macho imefunguka, rafi'an basarahu ila sama wadhi'an yadayhi ila al-ardh, ameweka mikono yake kwenye ardhi. Na alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulionekana alama katika dunia tofauti tofauti. Katika alama kulionekana nuru, mwangaza kwenye pambizo za ardhi. Ilitokea tu nuru inaonekana, watu wa mbali wanashindwa kumetokea nini. Wale wafalme wa Kisra na Kaisar, zile nini zao, pillars zao zilianguka alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa khumudu nari Faris, kuna mafursi hao Mairan na zamani walikuwa wanaabudu moto. Kuna moto ambao kwamba uliwashwa zaidi ya miaka 1000 uzimi. Watu wanakufa wakizaliwa wengine, ule moto tu unawaka, wakiabudu ule moto, wanasema ule moto ndo Mungu wao. Lakini alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ule moto ulizimika. Sasa huyu ndo binadamu basharan la kalbashar, ni binadamu si kama sisi. So unapoona watu wanasherehekea inapofika Rabiul Awwal, yafaa uelewe ni nini watu wanafanya. Na katika hii Suratul Juma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja watu ambao kwamba wanafanya ufisadi katika ardhi, wanaiharibu hii ardhi tangu kabla ya Mtume sallam kwa mitume waliopita.
Mwenyezi Mungu anasema mathalu alladhina humilu Taura, mfano wa watu ambao kwamba walipewa Taura, Mayahudi, Jews walipewa Taurat, thumma lam yahmiluha, kisha ile Taurat hawakuitumia ile kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamathali lhimari yahmilu asfara, Mwenyezi Mungu anasema mfano wao ni kama punda ambaye kwamba amebeba vitabu kwa mgongo wake. Punda amebeba vitabu, elimu kwa mgongo wake, inamsaidia na nini? So ndo mfano wa Mayahudi hao. Na we Muislamu pia ukiwa huitumii ile Qur'ani, wewe na punda ni sawa. Una Qur'ani Muislamu inafai kuongoze katika maisha yako, lakini utumii. Mwenyezi Mungu anasema wewe na punda ni sawa. Kul ya ayyuhalladhina hadu. Mwenyezi Mungu anasema kuelezea hawa Mayahudi, na lazima tuelimishane, tujulishane, tukumbushane hawa Mayahudi ni kina nani. Leo tu tunasikia wanaua watu Palestina, watoto wanapigwa mabomu, wanawake wanavunja manyumba ya watu. Leo wamewaambia wale Waislamu wa Palestina watoke Gaza. Yani waliishi hawa watu kufanya ufisadi katika ardhi. Ndio Mwenyezi Mungu ameelezea katika Qur'ani, la tufsiduna fil ardhi marratayn. Kazi yao ni kufanya ufisadi, kuharibu ardhi. Na Mtume sallam haya yote ambayo kwamba yanatokea libashiri yatakuwa. Mtume sallam alituambia kwamba la taqumu saa hatta yuqatila almuslimuna alyahud, kiyama hakitosimama mpaka Waislamu wapigane na wale Mayahudi. So hivi vita vya Gaza vitatukuta mpaka sisi hapa. Utafika pahali kuna makundi mawili, ima wewe ni Muislamu ama uko katika group ya Mayahudi ambao wanaitwa Ma-Zionists. Kuna Mayahudi ambao kwamba wale wazuri au ni Jews tu, lakini kuna hawa ambao kwamba wanasema kwamba nahnu sha'bullahi al-mukhtar, sisi ni taifa la Mwenyezi Mungu lililochaguliwa. Wanaamini kwamba hao na binadamu wengine ni tofauti. Yeye Myahudi anaweza akakuja akakuua na asifanye chochote. Myahudi akikuja akiamua utoke kwa nyumba yako, yeye akae, utatoka. Mazionist ndio tabia yao. Kwa hivyo kuna Mayahudi kabila na kuna Uyahudi tabia. Kuna Mayahudi ambao kwamba ndio tabia yao ile Mazionist. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi anasema kwamba hakitosimama kiyama mpaka Waislamu wapigane na hawa Mayahudi. Kisha Mtume anasema hata yuqatila almuslimun alyahud, wale Waislamu watawashinda Mayahudi, watawapiga wale Mayahudi mpaka Myahudi atakuwa anakimbia, anaenda anajificha nyuma ya mawe, chini ya jabali. Lile jiwe litatamka, litasema ya muslimun hadha yahudiyun warai fataala uktulhu, ewe Muislamu, kuna Myahudi nyuma yangu, kuja umuue. Hilo litafika na litafanyika. Jiwe kuzungumza, itazungumza, kwa sababu haya yanayotokea saizi pia watu waliambiwa yatakuwa, lakini leo tunaona yanakuwa. Kwa hivyo Mayahudi ni watu ambao kwamba ni waovu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani kwamba latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahud, watu ambao kwamba wana uadui mkali kwa Waislamu ni Mayahudi. Hakuna watu ambao kwamba wanawachukia Waislamu kama Mayahudi. Hamuwezi mkaelewana nao. Leo wanakaa kwa kikao, wanaamua wasimamishe vita, kesho wakiamka mabomu. Kwa hivyo tuwe na bishara kwamba hii itafika, na letu ni kuwaombea wale Waislamu wako pale Palestina wawe na thabati, wawe na msimamo, wakuwe na nguvu ya kuvumilia yale yanayowapata, kwa sababu ni vitu vitakuja kuisha. Na hii yote pia ni katika barabara ya kumtengezea Dajjal njia. Dajjal atatoka pale pale na wafuasi wake wa kwanza watakuwa hao Mayahudi, kisha wengine watafuatia. Na sisi pia tutapata mtihani kama huo. Kama utakuwa hai wakati huo, mtihani huo utakufikia. Mtume sallam anasema kwamba atakuja Dajjal kwa mtu Muislamu, amwambie niamini, ule Muislamu akatae. Dajjal atamwambia in ba'athtu Ikiwa nitakufufulia babako na mamako. Babake alikufa kitambo na mamake. Dajjal amwambia, nikikuwafufua babako na mamako saa hizi utaniamini? Mtume sallam amwambia wafufue. Mtume sallam anasema fayusawir, yule Dajjal Mwenyezi Mungu amempa nguvu, atatengeza sura ya babako na mamako vile vile walivyokuwa, awaweke mbele yako. Ndio hawa sasa. Ikiwa una imani dhaifu utamwamini na uamini kwamba Dajjal ndio Mungu, lakini ukiwa na thabati, ukifuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati ule ukifika utapata msimamo ambao kwamba ni thabiti. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia Mayahudi, kul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nas, ikiwa mnadhani kwamba nyinyi ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu kuliko watu wengine, wanavyoamini kwamba hao ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko watu wengine. Fatamannaul maut, Mwenyezi Mungu anawapa challenge, tamanini kufa. Si Mwenyezi Mungu anawapenda, kufeni basi mkaingia peponi. Kisha Mwenyezi Mungu anatukumbusha katika Suratul Bakara, hakuna kitu ambacho kwamba Mayahudi wanaogopa kama kufa. Hakuna jambo ambalo kwamba linawatia hofu kama kwamba watakufa. So ndio Mwenyezi Mungu anawaambia kama kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawapenda kushinda watu wengine, simtamani kufa. Wala yatamannaunahu abada. Mwenyezi Mungu anasema hawatawahi kutamani kufa kwa ule uovu wao. Kisha mwisho kabisa ya Suratul Jumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja hii swala ya Jumaa. Leo tumekuja kuswali, lakini kila mmoja ajiulize, je, amefuata masharti ya Jumaa? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillah. Enyi mlioamini, mnapoitwa kuswali swala ya Jumaa, mnaposikia adhan ama ile hutuba ya swalatul Jumaa, fanyeni haraka. Mwenyezi Mungu amesema fanyeni haraka, si ukuje tu, lakini fanya haraka kuja kwa swalatul Jumaa ikiwa hujafika. Wadharul bay', Mwenyezi Mungu anasema na muache biashara zenu. Ikiwa ni mwanaume Muislamu, Jumaa kwako ni lazima. Hufai kufanya masihara ama kujichelewesha chelewesha na swala ya Jumaa. Na tukaambiwa katika hadithi nyingine kwamba Muislamu anapokosa zile Jumaa tatu huwa ametoka kwa Uislamu. Jumaa tatu zimefuatana zimekupita, huna udhuru yoyote, hauko kwa safari, si mgonjwa, zinakupita tu ukiwa mashughuli yako ya kidunia, basi uelewe kwamba umetoka kwa Uislamu mpaka upige shahada urudi tena kwa Uislamu. Kwa hivyo hii swala ya Juma ni muhimu sana katika Uislamu. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tuje tuswali, swala ikiisha turudi katika shughuli zetu. Fasau fil fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathira. Na vile vile katika hii siku ya Juma tumtaje Mwenyezi Mungu sana, tumkumbuke Mwenyezi Mungu sana. Ni makosa Muislamu katika siku ya Juma leo kufanya maasi. Kuna watu tayari washapanga kwamba wakitoka swala Juma wanaingia kwenye maasi. Ushapiga oda ya pombe yako huko, vitu vya haramu, starehe ambazo kwamba ni za haramu. Ni makosa kumkosea Mwenyezi Mungu katika siku ambayo kwamba ameitukuza. Na Juma inaanza kuanzia jana, si tunaita jana, lakini Kiuislamu leo ndo inaisha. Ikifika magharibi leo kumekwisha. Jana magharibi ndo Juma ilianza. So tangu wakati huo Juma imeingia. Ndio sisi tuna mazoea katika ile usiku wa Juma tunafanya zile dua sana, tunamswalia Mtume sallam sana, kwa sababu tuko ndani ya siku ya ile ya Juma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na tuna kukumbuka mazazi ya Mtume sallam katika huu msikiti inshallah kuanzia saa 4 asubuhi inshallah. Wale watapata nafasi inshallah tunaomba uhudhurie inshallah.